Huyo daktari ako wapi?
You're not supposed to be here this time.
Natoka but fast. Huyo daktari ako wapi?
Ameenda kwa ofisi ya daktari mwenye ana manage hospitali.
Hiyo ofisi yake iko wapi?
Shuka chini. Turn to your left. On your right hand side, you will find a purple door.
On my right hand side nitapata a purple door. Thank you.
Excuse me, sir. Is everything okay?
My wife is lying there because of that stupid doctor of yours. He will pay for what he has done to my wife. Mustafa, twende.
Sawa. Mimi nakwambia lazima atakipata huyu daktari, lazima.
What has Dr. Mathenge done this time round?
Daktari, aki daktari, mimi naona nikiacha kazi daktari.
What's wrong?
Kuna mgonjwa amenilemea daktari. Kuna mgonjwa amenilemea aki.
Dr. Mathenge, wagonjwa wanakulemea kiaje na wewe ni daktari? Eh? See, I'm talking to you. Can you speak? Mgonjwa anakulemea aje? Yet you are a doctor. A professional doctor.
Yes daktari, I know I'm a professional doctor with a PhD and degree and Bachelor of Arts in Medicine. Lakini kusema ukweli, hawa wagonjwa wamenizidi. Hata nikiwa hizi degree zote wamenilemea. Just imagine naenda kudunga mgonjwa sindano, analia kama kuku. Analia kama kuku, imagine.
Dr. Mathenge. Dr. Mathenge.
Yes daktari.
How many times have I told you not to come inside my office na ujinga kama hizo? How many times?
Daktari, si ujinga, hii ni matter serious. Eh? Juu kusema ukweli huyu mgonjwa sijui kama ni binadamu ama ni mnyama. Juu ndamdungaje sindano aliye kaa kuku? Analiaje kaa kuku kusema ukweli? Juu ataliaje kaa kuku?
Wewe daktari wewe, nitakuua.
Gai.
Nitakuua.
Mbona ndugu gai niki?
Nitakumaliza, nitakuua. Nitakuua.
Ndugu yangu nini mbaya?
Umeona ulipigia bibi yangu simu ukamwambia ati mtoto wetu amekufa na sasa ako hai. Ni wewe unauliza kwa nini?
Dr. Mathenge, how can you do such a thing?
Daktari, kusema ukweli sijui mzee anaongelea nini.
Wacha kujifanya hujui unaongelea nini. Na in fact wewe umefanya bibi yangu akapandwa na high blood pressure vile alisikia ati mtoto wetu amekufa na ni uongo. Mbona ulidanganya bibi yangu ati mtoto wetu amekufa?
Dr. Mathenge, why don't you just listen to me? Eh? Mbona unisikiangi wewe? Mbona unisikiangi Dr. Mathenge? Yaani after kukuambia vizuri, uachane na hiyo plan. You just went ahead, disobeyed my orders na ukaendelea na hiyo plan yako.
Daktari. Ni plani gani hiyo unazungumzia?
I am very sorry. But like an hour ago, huyu daktari alikuja hapa kwa ofisi yangu na akaniambia, Dr. Mathenge, what brings you to my office at this time?
Yes daktari.
I guess unafaa kuwa huko chini unashughulikia wagonjwa.
Absolutely, nafaa kuwa huko chini nikishughulikia wagonjwa.
Why are you here?
Lakini sasa daktari, kuna form inaweza jipa.
Yes. Form ya nini hiyo?
Form ya kutibu mgonjwa. Kuna mgonjwa naona tunaweza tibu daktari tupate pesa. So juu mimi ndio nina connect hizi maneno daktari, nilikuwa nataka hii form ikivana at least unipatie share yangu niongeze kama mshahara.
Just a minute. Umesema form ya kutibu mgonjwa.
Yes bwana daktari.
Dr. Mathenge, I still don't get it. Can you elaborate? Explain it to me.
Hauelewi?
Sikuelewi kabisa.
Okay daktari, let me explain.
Please do.
So kuna baba fulani ameleta mtoto wake hospitali atibiwe juu mtoto wake amebondwa na gari. So venye wamemwingisha kwa ward, nikamwambia waende waiting room, waache tutibu mtoto.
Mtoto. Yeah.
Si tukabaki hapo waiting room tukitibu mtoto.
Okay.
Kidogo kidogo hii nyang'au yenye ililetwa hospitali juu ilibondwa na ng'ombe.
Yeah.
Huyu nani anaitwa nani? Gadesha.
Uh-huh.
Gadesha akajisikia. So venye amejisikia nikapatiwa hii kitabu nipelekee ule daktari wa kudischarge.
Okay. Oh, okay.
Assign.
Njuguna.
Juguna assign.
Okay.
So nikiteremka staircase nikasikia huyo baba yo mtoto akiongea na rafiki yake hapo kwa waiting room.
Tafadhali Kioko, njoo kalishe makalio yako hapa chini angalau uweze kupumzika ndugu yangu.
Mustafa, siwezi kaa ilhali mtoto wangu ako hali mahututi.
Mtoto wako atakuwa sawa ndugu yangu. Wewe kuwa tu na imani na tuache madaktari wafanye kazi yao.
Mustafa, niko na wasiwasi juu ya kenye madaktari wamesema.
Kioko ndugu yangu, usifikirie sana chenye madaktari wamesema. Wewe kuwa na imani, mtoto wako atakuwa sawa. Atakuwa sawa mtoto wako. Kwani imani yako siku hizi iko wapi Kioko? Napigiwa nani? Chukua simu Kioko. Chukua simu.
Hello darling.
Hello babe, I'm just calling to confirm kama umefikisha mtoto shule. Hello? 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 Hello, Baba Jose, can you hear me?
Yes, I can hear you. Pole, network inasumbua kidogo.
Oh, I understand. So, umefikisha Jose shule?
Bado hatujafika, but we are on our way to school.
Okay, sawa sawa basi. Ukifika shule utanipigia so that I can speak with my boy. I'm already missing him.
Sure darling, I will call you.
Okay, have a good day.
You too darling.
Lakini Kioko, nikuulize, mbona hujamwambia bibi yako ya kwamba mtoto wenyu aligongwa na gari ulipokuwa katika harakati ya kupeleka shuleni?
Mustafa, bibi yangu anakuanga na high blood pressure. Ningemwambia mtoto wetu amebondwa na gari, atashtuka na atashikwa na high blood pressure. For now nimeamua ku hid the news from her just for her health.
Na akijua je?
Hapana, hafai kujua na hawezi jua. Jose anakuanga boarding school. Na yeye atajua Jose ako shule. Unaona? Na if our son's condition doesn't get any worse, nitamwambia. But for now, Mustafa, please, I beg you. Please, let things stay as they are. Tafadhali.
Okay. Sawa sawa basi. Hamna shida. Hamna shida.
Sasa daktari, juu bibi customer ako na high blood pressure, nilikuwa nataka kukama na plan ya venye naweza ongea na bibi yake nimwambie mtoto wao amepata ajali. Ndiye ashtuke, ashikwe na high blood pressure, aletwe hospitali tumtibu, tupate pesa daktari. Hiyo ndio form.
Are you crazy? Dr. Mathenge, are you out of your mind?
Out of my mind.
In fact, you are really out of your mind. Yaani mtu ako na mgonjwa hospitalini, mtoto wake anaugua. You as a doctor, you should be thinking of how you can assist. Yet you are here unafikiria venye unaweza muongeza stress ya mgonjwa mwingine. For sure.
Ai, daktari, sifikiri venye naweza muongeza stress. I'm just thinking of an opportunity for us to make money.
Opportunity my foot.
Opportunity ya foot. Lakini daktari, kwa foot yako kuna opportunity. Umevaa tu kiatu, floater.
You know what?
Hapa kuna opportunity daktari.
You know what? Dr. Mathenge, just get out of my office. Right this moment, enda huko chini ukashughulikia wagonjwa. I'm very sure there are patients that need doctor's attention right this moment. So just go and do your job. Right now, I want you to listen to me. Hiyo plan uko nayo, wachana nayo kabisa. Don't even think about it.
Ai,
Here, we don't work like that. Am I clear? Am I clear?
daktari kwa Okay, you are clear. Lakini daktari, mbona hutaki pesa? Kwani hutaki pesa daktari?
You know what?
Hapa kuna form daktari.
I'm not going to repeat myself.
Repeat yourself, just repeat class 8. Repeat tu. Repeat yourself. Sasa basi sina shida. Lakini daktari wewe, wewe si form daktari. Wewe si form. Yaani nakuletea form alafu hapo. Uniangalie na macho mbaya. Kwenda. Wewe ni mlaina. Hao gonjwa nenda kuua wote. Hiyo hospitali yako wanakuja complain juu ya mwenye mlomo wako. Wewe si form.
That was his plan. And I was not for it. In fact, I was against it. I didn't approve it. I swear. But there is one thing that I don't understand here. How did he communicate with your wife, yet your wife was at home?
Daktari, huyu daktari wako alitupata huko waiting room tulikuwa na rafiki yangu.
Huyu daktari ni kama hataki pesa. Yaani namwambia kuna mtu tunaweza fanya kuwa mgonjwa ndio tupate pesa, alafu ananiringia. Anaringia pesa. Huyu daktari ameshiba huyu. But anyway, sawa tu. Wacha endelee kuringa. For me, I must continue with my plan venye nitafanya huo madam ashikwe na blood pressure ndiye alete huku hospitali tumtibu. Nilikuja hii Kanairo kutafuta. Hai, mi ni daktari, mi ni doki. I must treat people in order to make money.
Daktari.
Ah, habari zenyu?
Mzuri sana, mzuri.
Mzuri sana.
Mko salama?
Daktari, tuko salama.
Usa.
Daktari, mtoto wangu anaendeleaje?
Eh? Kijana wako anaendelea vizuri, bado tunamhudumia. And I believe atasikia vizuri, lazima atasikia vizuri, niko na imani.
Daktari, uko sure atasikia vizuri?
Ha, lazima atasikia vizuri. Eh? Kama hataki kusikia vizuri atasikia nini sasa? Na unajua hakuumia masikio, aliumia mguu, so lazima atasikia vizuri, apende asipende, juu hajaumia masikio. Poleni, poleni kwa kuwakasirisha haki. Poleni kwa kucheka katika matanga. Anyway, ndugu yangu, unaweza nisaidia simu yako nipigie mtu? Haki mnaniangalia na sura mbaya mbaya. Asante sana ndugu yangu. Naona hapo ubadilishe uso yako wewe. Hai. Ukasirika uko na sura mbaya wewe. Kwani brother yake ni Stone Cold? Ndio ananiangalia na stone face. Eh? Huyu akaangalia kioo inapasuka. He has a stone face. Haki uko na sura mbaya ukikasirika wewe. Wewe unafaa uadmitiwe ufanyie operation hii uso yako. Hii si uso ya kawaida. Wewe hufai kuwa katikati ya binadamu wewe. Hai. Wewe na Black Mamba hamna tofauti. Huu ni mnyama ndugu yangu. Huu ni mnyama. Hiyo si uso ya kawaida. Hai ndugu yangu, you should change your friends. Watu wako na uso kama hizi, hai, huyu ni mnyama huyu. Hai. Huu ni nyangumi. Kai. We. We. Ai. Hata smile. Huyu asiingie ward, atashtua wagonjwa. Hai. Nyangumi. Hata kama nimewakosea mfai kuniangalia hivyo.
Tabia za ulanisi tu.
Hello?
Hello.
Habari yako madam?
Mzuri sana.
Naongea na Mama Jose.
Unaongea na Mama Jose. Ni nani?
Unaongea na Mutua?
Aha.
Nimepatia hii namba na bwanako before I faint, akaniambia nikupigie simu, ni emergency.
Ati before I faint.
Bwanako na mtoto wako wamepata ajali.
Ati wamepata ajali wapi huko?
Wamepata ajali hizi side za kahawa chumvi.
Huko ni wapi? Kahawa Chumvi ni wapi?
Karibu na kahawa sukari.
Wakoaje? Wakoaje?
Madam, mtoto wako amekufa.
Ati mtoto wangu amekufa?
Amepiga ndoo teke.
No, no, it can't be true. Hapana, it can't be my son. Mtoto wangu hawezi kuwa amekufa. Hapana.
Guy, madam, woi. Bwanako amepita.
Ati amepita akaenda wapi? So ndio umeniambia bwanangu amepata accident.
Yaani amepass. Pia amepiga ndoo teke. Guy, wote wameenda. Wamekufa wote.
Amekufa. No! No. Mama Jose! Mama Jose! Mama Jose! Waka Jose! Waka Jose! Waka Jose! Guy! Waka Jose!
Hello? Hello? Madam. Yaani Yaani yote imeota nikiongea na simu mlikuwa hapa?
Hapana, hapana kabisa. Tumefika sekunde kadhaa zilizopita. Hata tulikuwa tunakuomba wewe utuonyeshe mahali choo zipo.
Oh. Oh, mnataka nionyeshe pale choo ziko?
Ndio.
Haina shida, mnataka kwenda kuangusha stress. Sasa twendeni basi tu. Boss, simu yako inapigwa. Amekata. Lakini unaweza fanya aje? Hata sijatumia credit yako sana. Venye umenipatia simu yako, nimepigia baba fulani, akanitumia credit kwa simu yangu, alafu hiyo credit nikapigia nayo huo madam amenipata nikiongea na yeye. So bado unaweza pigia mwenye anakupigia bado, haina shida. Iko na credit kidogo.
Hello babe. Nimeona call yako before nichukue imekatika.
Baba Jose, unaongea na Angie.
Angie, is everything okay?
No, Mama Jose amecollapse.
Ati ama collapse?
Nini mbaya ndugu yangu?
Ameenda laps ngapi?
Ama collapse?
Nani ameenda laps?
Niko collapse, si lapse.
Oh, haya.
Nini mbaya ndugu yangu?
Mama Jose amecollapse.
Haya malenga gani hatupata sasa?
Daktari, bibi yangu amecollapse.
Hey.
Unaweza mwende na ambulance?
Ameenda laps. Haina shida. Tutamwendea na ambulance bora ufike bei.
Ah, sawa, hakuna shida, tumwende, hakuna shida.
Sasa ndugu yangu, acha nipigie driver. Acha nipigie driver nimwambie. Pole yake, pole yake. Nilikuwa dhani ameenda laps nishindwe.
Ni malenga gani ambayo hatupata ndugu yangu?
Hello. Omwami ya Shoya. Tupatane kwa gate ya hospitali na ambulance. Usharudi? Sasa tupatane hapo. Kuna fomu imetokea bana, kuna fomu imejipa. Hayo mwami harakisha, lazima tukule vizuri wewe. Nasikia kame collapse. Sasa haraki, haina shida, lazima tukule vizuri. Huyu ni mzee amejibeba fiti. Wazi wazi.
Daktari, bibi yangu si mteja. Na hii situation inaitwa emergency, si form.
Ai, ndugu, hasira ni ya nini ndugu yangu?
Harakisha tuende bibi yangu na ambulance.
Be patient, sasa. Be patient so that you can go for another patient. Tuende, tuende.
Twende. Daktari, tulienda na ambulance tukachukua bibi yangu tukamleta hapa hospitali. And while she was being attended to by the nurse, tulikuwa pale waiting room sisi wengine. And then there is when I asked my maid, nini ilifanya bibi yangu akacollapse? Angie,
Yes.
sasa niambie, nini ilifanya mama Jose akacollapse?
Mimi nilikuwa naosha vyombo, nikasikia Mama Jose akiongea na mtu kwa simu. But kulingana na vile alikuwa anaongea, ni kama alikuwa anaambiwa breaking news. Juu nilisikia amesema, "Hapana, hapana, mtoto wangu hawezi kuwa amekufa." Then aka collapse.
You mean somebody called my wife akamwambia mtoto wetu amekufa?
Eh.
Who can do such a thing? Nani anaweza fanya kitu kaa hiyo?
Hey, madam, mtoto wako amekufa.
Ati mtoto wangu amekufa?
Amepiga ndoo teke.
Mustafa, ile wakati daktari alikuwa anaongea na simu, kumbe alikuwa anaongea na bibi yangu.
Wewe umejuaje?
Juu the moment alimaliza kuongea na simu hivi, Angie called me immediately, akaniambia mama Jose amecollapse.
Lakini daktari, mbona ungeambia yako amwambie mtoto amekufa bado ako hai? Ha? Lakini mbona? Huo ni unyama unagai ushumileta. Kioko, huo ni ugegedu huo.
Huyo daktari nitamuua.
Kioko! Kioko!
Ningejua ulikuwa na nyumba simu uchukue namba ya bibi yangu mpigie. Singekupea hiyo simu.
Sasa ndugu yangu, mbona unakasirika? Mimi ni daktari, nilikuwa tu natafuta customer, nilikuwa natafuta clients ni watibu.
Dr. Mathenge, are you serious? Yani, you are putting someone's life in danger with a claim that unatafuta customer. Oh my God.
Daktari, hasira ni ya nini daktari? Si ni madaktari, tutatibu bibi yake na atapona. Kile tu anafaa afanye ndugu yangu, juu bibi yako amegonjeka, utalipa tu bili.
Wewe una kichaa? Eh? Una kichaa wewe?
Ndio ndugu yangu, wanaitanga mwenda wazimu. Si ndio daktari?
Daktari, huyu mwenzako anaonekana hana kichwa kizuri kabisa.
I'm very sorry. Apologies from the hospital side. I apologize. And to you, Dr. Mathenge.
Yes daktari, hii ni mshahara naongezwa sasa.
I'm not going to cover up any crime for you this time round. And I'm not going to accept losing my medical license for you. So this is what I'm going to do. I am going to call the police and report this matter immediately. And Baba Jose, Please, will you accompany me to the police station with him ndo upige ripoti tafadhali?
Daktari, tuandamane sasa hadi huko police station.
Daktari, mbona napelekwa police station daktari kusema ukweli?
Lazima ulale ndani. Na si leo tu, siku zote. In fact, let's move.
Daktari,
Let's head over to the police.
Twende, twende, twende.
Daktari, nimekutafutia customer.
Gustav, toka.
Daktari vitu gani? Toka hapa.
Toka, toka, toka.
Daktari, nimeleta client. Nimeleta client.
Twende huko.
Nimeleta client. Daktari, nimeleta client. Nimeleta client.
Twende.